Mimi sasa mwenye kio zangu je, nikakivuta kidude chote chini.
Mbona sasa hatuoni?
Ndio hapo.
Eh?
Giza.
Ah, hivi unaonaje? Hasa giza. Yaani mpaka unachungulia kidogo unaona.
Ah, kwa mbele hapa wakitoka.
Ukitoa utaona tu fresh.
Kwani unatoa?
Eh, si uko mbele.
Usinaenda mbele kwa. Yaani kuloa sema. Wewe utakapokwepa.
Ah, unaweza kusogea kidogo hapa ili tupate view. Sorry, yeah.
Nimekwambia mimi figo zangu nazitunza zilikuwa miaka 80 na huko. Kwa hiyo nazichafua kidogo tena nachafua.
Let's go, let's go, let's go.
Nani yuko na Mariam Shadara na Dora?
Here we go.
Kwamba kuna kama pale mbele.
Oh,
Muhando, nimeacha viatu vyangu.
damn. Damn, damn.
Watu kutoka Iran, Persian, walipokuja Zanzibar waliona tu watu weusi wanaishi mwamba kwenye pembezoni mwa bahari. Kipindi hicho ilikuwa hamna anaishi ndani ya mji ule. Mji mnaoona ilikuwa hamna, ilikuwa kuna vibanda tu vidogo vidogo. Kwa wale watu kutoka Persian kuona wale watu weusi waliwaita Zanzibar. Zenji inamaanisha ni mtu mweusi na bar ni ardhi. Kwa Zanzibar inamaanisha ni ardhi ya watu weusi. Baadaye Wareno nao waliita hivyo hivyo Zanzibar, Oman Arabu waliita Zanzibar, baadaye Waingereza walibadilisha kutoka Zanzibar mpaka Zanzibar. Kwa unaposema Zanzibar au Zanzibar inamaanisha ni ardhi ya watu weusi. Zanzibar ni muunganiko wa visiwa 52. Katika visiwa 52 kuna visiwa viwili ni vikubwa, kimoja kinaitwa Unguja na chingine Pemba. Unguja na Pemba ni vimebeba idadi kubwa ya wakaaji na Zanzibar hapo kama watu 1,600,000. Na visiwa 50 vilivyobakisha ni vidogo vidogo, na hivyo vimegawika katika sehemu kuu mbili, tatu. Kuna visiwa ambavyo kwa vinakaliwa na watu, wapo Wazanzibari ambao wanaishi ndani ya visiwa vidogo vidogo, na kuna visiwa ambavyo kwa havikaliwi na watu, yani vipo vipo tu, na kuna visiwa ambavyo kwa ni private, vina hoteli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaposimama juu pale, ukija upande wa huku unaona visiwa vinne, au sio? Kuna kisiwa cha kwanza mkono wa kulia kule ambacho kwa kina bichi mzuri kile kule ambacho kwa kinaita kisiwa cha makaburi, kwa sababu kuna makaburi ndani yake, lakini sasa hivi ni private island, kuna bungalows mule, watu wanaenda na spend honeymoon holidays mule ndani. Na kisiwa kidogo chao pale kinaitwa kisiwa cha nyoka. Kuna watu wanasema kama kina nyoka, kuna watu wanasema hakina nyoka, lakini isipokuwa shape ya kisiwa ndo inaonekana kama ya nyoka. Na hii hapa tunaita Prison Island kwa sababu ndo kuna gereza, na kule kuna kisiwa kingine ambacho kwa kinaitwa Bawe Island. Leo mko hapa Prison Island, mimi sina budi kusema kama karibuni sana Prison Island. Kisiwa hichi kinajulikana kama ni Prison Island, lakini kisiwa hichi kina majina matatu. Jina la kwanza linajulikana kwa jina la Changu Island, la pili ni Tortoise Island na la mwisho ni Prison Island. Kila jina lina sababu. Kwa nini Changu? Kwa nini Prison? Kwa nini Makobe? Changu ni aina ya samaki ambao kwa wanavuliwa kwenye hichi kisiwa. Hiyo zamani wavuvi wa Zanzibar kipindi hicho walikuwa wanakuja wakivua hapa na kila siku wakipata aina ya samaki wa changu, na ndio maana waliamua kuita Changu Island, na Changu ndio jina la kwanza na jina halisi ya hichi kisiwa. Jina la pili tunaita kisiwa cha Makobe kwa sababu tuna makobe humu ndani. Makobe wanatoka sehemu moja inaitwa Seychelles Island. Kwa wale wa British governor wa Seychelles waliwapa Waarabu wa Zanzibar, Oman Arabu, makobe wanne kama zawadi, wawili madume, wawili majike. Lakini sasa hivi kuna makobe wengi kama 150 au zaidi ya hapo. Na makobe waliopo ni friendly sana, unaweza ukawalisha, ukawashika, ukafanya massage, kiss challenge na vitu vingine, lakini huruhusiwi kukalia. Tofauti ya kobe dume na kobe jike, kobe dume ni mkubwa, pia ana mkia mrefu ambaye kwa ameufisha kwa ndani, Na kobe dume ana uzito wa kilo 200 mpaka 250. Na kobe jike ni mdogo, ana mkia mfupi ambao kaufisha kwa ndani, na kobe dume jike ana uzito wa kilo 100 mpaka 110. So, kwa kawaida baadhi ya makobe wana namba kwenye migongo yao na namba zinamaanisha umri wao. Na kobe mkubwa wao ana miaka 198. Wana uwezo wa kuishi mpaka miaka 200 au 250. Na pia makobe wanapata ukubwa akiwa na umri wa miaka 15. Kwa hiyo akiwa na umri wa miaka 15 wanaanza kukutana kati ya kobe dume na kobe jike. Baada hapo kobe jike anaenda kutaga mayai na ana uwezo wa kutaga mayai kuanzia 10, 15 na kuendelea. Na anaenda ndani ya pango, anafukua, baadaye anaweka mayai na kufukia. Akishafukia yeye tena anaondoka, yeye ndio tayari kazi yake shamaliza, hajali tena chochote kitakachotokea. Kuna restaurant inaitwa Matthew Restaurant, na kule kuna sehemu ambapo kuna restaurant, kuna naita prison restaurant, kuna na prison bar, prison boutique na prison library. Hili jengo tunaita Matthew Restaurant kwa sababu hii ni nyumba ya Mwingereza. Kuna Mwingereza ambaye alikuwa anaitwa Lloyd Matthew, alikuwa ni waziri mkuu katika serikali ya Mwarabu. Yeye alikuwa ni Mwingereza, kwa hiyo alikuja kwenye kisiwa akajenga na kukaa kama hivyo. Vipi, kuna mtu yoyote ana swali? Sasa hivi wamebadilisha, imekuwa ni restaurant, wanaita Matthew Restaurant, lakini pia imefungwa kwa sababu wanafanya renovation, kwa sababu hichi kisiwa sasa hivi kina mwekezaji mpya, kwa hiyo kila kitu anarekebisha. Yule wa zamani kashaondoka, kwa hiyo yeye ni mpya, anataka kurekebisha kila kitu.
Ni mzungu ni
Italiano.
Mimi na swali.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo restaurant hapo watu wanatoka huko wanakuja hapa kwa ajili ya kula au ni kwa ajili ya watu wanaoishi humu ndani?
Ukitaka ndio. Hapana, yoyote tu. Ipo kule prison restaurant. Yeyote anayejisikia na pesa zake anakula.
Na je, kuna wafungwa humu ndani? Kuna wafungwa humu ndani?
Hapana.
Tunaweza tukakuachia wafungwa wengine.
Fresh. Wawe wa kike tu lakini. Wawe wa kike.
Tafuta kobe dume. Mtafute kobe dume wa kufanyia massage.
Wow. Guys, this is Zanzibar Prison Island. This is what you can see.
Mbona wako wengi?
See those these turtles. Wow. Wow.
Jamani, kobe.
Wow.
Usiniguse. Wanaanza kutembea.
How are you, sweetheart?
Na unataka kumfanya kama alikuwa anafanya jamaa.
Hello, how are you?
Ambwa jicho kama
Wow.
Hapana, sasa unamuogopa wa nyuma hapa.
Unamfanyia massage ili dume.
Massage huko chini, sio hapo. Massage huko shingoni.
Kwenye ngozi.
Hii shingo inyoshi.
Wow.
You know the difference?
Ana enjoy.